Sawa, tutakuja kuzungumza pia kwa kina pale saa 1:30, lakini kwa sasa hivi tuhitimishe na taarifa ya michuano ya Formula 1 na Musa Mtewele yupo tayari hapa kwa ajili ya hilo. Musa, kunani huko kwa siku hii ya leo?
Jana tulishuhudia Kevin Magnussen akiagwa ama akiaga kampuni ama timu ya Haas kwamba hatakuwa dereva wao kwa msimu mwaka 2025. Lakini tukumbuke kwamba baada ya duru la kwanza ama raundi ya kwanza ya Formula 1 mwaka 2024, kwa siku kadhaa zilizopita kwa na mapumziko, kwa maana katika zile race 12 overall summary naweza tunakupatia hapa yale ambayo yalitokea kwenye hizo race ya kwanza mpaka ya 12. Race ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, mtu ambaye alikuwa ama timu ambayo ilikuwa imepata performance nzuri ilikuwa ni timu ya Red Bull chini ya Max Verstappen kama dereva namba 1, lakini dereva namba 2 alikuwa ni Sergio Perez. Hakuwa na performance nzuri kwenye overall kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 12, kitu ambacho kinaipa timu ya Red Bull mashaka ya kuibuka na ushindi kwenye Formula 1 ya mwaka 2024 kutokana na performance ya dereva namba 2, kitu ambacho kitawafanya Ferrari wakae tena mezani, I mean Red Bull wakae tena mezani kwa ajili ya kufanya evaluation na kumrejesha ama kumfanya Sergio Perez naye aanze kuwa kama dereva mwenye ushindani wa kutosha kwenye race ya mwaka 2024 kuanzia round ya pili ambayo itaanza siku hii ya leo kwenye practice 1 kule nchini Hungary, kwa maana kwenye Hungary the Grand Prix. Lakini pia timu ya Mercedes na yenyewe iko na furaha kubwa sana baada ya kufanya update ya gari zao na zikaanza kuwalipa kuanzia raundi ya 10, tukaanza kuona performance zikiwa bora kwa madereva wao. Namzungumzia Lewis Hamilton pamoja na George Russell, kile ambacho kimetokea kwenye Grand Prix iliyopita ya Silverstone ambayo ilikuwa ya mwisho kule nchini British, kwa maana British Grand Prix. Kile ambacho kilitokea ni kwamba walifanya total dominance kuanzia kwenye practice 1, practice 2, wakaenda kwenye qualification mpaka kwenye race yenyewe bado wakaendelea kushika nafasi ya kwanza na ya pili, ambao waliwafanya wao wawe na super super performance kwenye duru la kwanza kwenye game, I mean kwenye race ya mwisho ya 12 ya mzunguko wa kwanza, kitu ambacho kinawapa nguvu ama kinawapa imani Mercedes kwamba huenda wakafanya vizuri baada ya kufanya update kwenye raundi ya 5 na ya 6, na ikawafanya gari lao lianze kuwa na pace ya hali ya juu, kitu ambacho ni tofauti na kwa upande wa Red Bull. Wao baada ya kufanya update ya gari lao likaonekana kuwa na pace ndogo, kwa maana kinachomfanya Max Verstappen aendelee kushinda ni ile experience ambayo wanayo kwenye swala zima la Formula 1. Lakini pia kwenye kuanzia raundi ya 7 mpaka ya 12, timu ambayo imekuwa na performance nzuri ni McLaren kwa maana ya Lando Norris pamoja na Oscar Piastri ambao hawa wamekuwa na performance nzuri, na kuanzia hiyo raundi ya 7 mpaka ya 12 wamekusanya ama wamescore pointi 171, wakati katika zile raundi za mwanzoni walikuwa wamekusanya tu pointi 121. Kwa unaona namna ambavyo wamekuwa kuanzia hiyo raundi ya 7 na imewafanya wao wawe ni timu ambayo inaongoza kuanzia raundi ya 7 mpaka sasa hivi, wao ndo wanakuwa na points nyingi kuliko timu yoyote. Kwa maana tunazungumzia best constructor sasa hapa tuzungumzie mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja bado Max Verstappen anakuwa na alama nyingi, anakuwa anakimbiza hiyo lead ya dereva bora kwa maana kwa season, lakini ile teamwork kwa maana tukiwa tunamtafuta best constructor, basi McLaren wanakuwa na performance nzuri kwa sababu wao madereva wao wote Oscar Piastri pamoja na Lando Norris wamekuwa wakiscore points race after race, race after race, lakini pia wamepata poles nyingi kwenye michuano ya Formula 1 this time. Kwa hiyo hiyo inaendelea kuwafanya wawe kama madereva ama timu bora kwenye michuano so far, na ushindani unaendelea kuwa mkubwa sana kwa maana Red Bull, Mercedes pamoja na McLaren hawa ndo wanakuwa na ushindani wa hali ya juu, japokuwa tuwezi kuwa underrate sana Ferrari kwa sababu Charles Leclerc pia naye tumeona namna ambavyo pia ame drop, hajawa na ile performance nzuri ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Carlos Sainz amekuwa na performance nzuri, nadhani ni kwa sababu pia anajaribu kutengeneza mazingira ya kupata timu ya kwenda kuihudumia kwa msimu ujao, kwa maana msimu wake 2025.
Yeye hatakuwa sehemu ya Ferrari kwenye race ama kwenye Formula 1 ya msimu ujao. Kwa hiyo hiyo inamfanya yeye awe na performance nzuri na tunaona namna ambavyo ana battle vizuri. Kwa hiyo tunasubiri kuona, lakini pia McLaren na wenyewe hajawa mbali, wamedhamiria wanaenda kufanya updates ya gari zao, kwa hiyo inaweza ikaleta ushindani wa hali ya juu kwa maana kumpata best constructor. Lakini jambo lingine ambalo linavutia kwenye Formula 1 ni kwamba ile record ambayo walikuwa ipo mwaka 2012, msimu huu ni kama inaenda kutokea, inaenda kuvunjwa kama mambo yatabadilika namna ambavyo yapo. Nazungumzia record ambayo ndani ya race 12 tayari kulikuwa kuna madereva 7 tofauti ambao wamewahi kushinda race za Formula 1, lakini this time around mpaka round 12 zinaisha walikuwa wamefika madereva 6. Kwa hiyo tunasubiri kuona kwenye hizi round 12 zilizobakia ni nani ambaye anaweza ka join up kwenye hiyo idadi na mwingine akaongezeka ili kuifanya iwe ndio race yenye ushindani kuliko race ambazo ziliwahi kutokea huko miaka ya nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo Formula 1 itakuwa, na leo kuanzia majira ya saa 7:30 mpaka saa 8 tunaweza kushuhudia kuanza kwa practice huko nchini Hungary ili kuishuhudia Hungary Grand Prix 2024.